Katika kazi jambo kubwa ni kuheshimiana. Nendeni mkaheshimiane. Kila mtu anajua majukumu yake, anajua mipaka yake. Kwa hiyo heshima ndio jambo kubwa katika kazi. Nendeni mkaheshimiane. Lakini jengine ni kuangalia tu kwamba mnakwenda kusimamia wajibu na viwango vya kazi ili nchi ifaidike na ijengeke kwa juhudi zinazofanywa na Watanzania wenyewe kulijenga taifa lao kwa kasi tunayoitaka. Upande wa pili, kama nilivyokuambia, mkasimamie haki, haki ya wafanyakazi, lakini na haki zingine. Mwingine, nilifanya mabadiliko ya makatibu wakuu wawili nadhani ndani ya sekta ya sheria na maendeleo ya jamii. Niliwabadilisha tu hivi. Maswi hayupo? Niliwabadilisha tu, na yale ni mabadiliko ya kawaida. Kwa hiyo nendeni kafanyeni kazi kila mtu aliko huko. Lakini nasisitiza tena, mahusiano ndani ya kazi, kuheshimiana ndani ya kazi ndio jambo muhimu sana. Asante sana. Kwa upande mwingine, ndugu Heri Mahimbali, wewe tumekupeleka TEMESA. Kwa bahati mbaya, katika ripoti ya CAG, mkaguzi na mdhibiti wa mahesabu ya serikali, TEMESA haijasimama vizuri. Kuna mambo mengi yana maswali mengi yasiyojibika. Nataka ukaisimamie TEMESA. Kaifanye TEMESA iwe kweli chombo cha serikali cha kutumainiwa. TEMESA sasa unapeleka gari, wanalikagua, wanakwambia hili gari lina ubovu huu na huu na huu, lakini sisi vifaa hatuna, hatuna nini, kwa hiyo tunakupa hii sijui ndo nini wanasema ile ruhusa ya serikali ya kupeleka nje. Kumbe wanapeleka gereji yake au gereji anayoijua. Au penginevo mafundi wale wale wanarudi wanakuja kuambia sisi tunaweza kulitengeza, nunua tu hiki na hiki na hiki tutalitengeza hapa. Lakini kuna mambo mengi mengine yako kule. Ukiangalia ripoti ya CAG ya mwaka huu utaona mapungufu yaliyopo, naomba kayasimamie. Shirikiana na sekta, waziri wako, katibu mkuu, nadhani ni ujenzi. Kwa nenda kayasimamie. Kayasimamie, muende mkaitengeneze TEMESA iwe kweli ni chombo cha serikali cha kutumainiwa. Sina shaka na uwezo wako na nadhani you are grown up, nenda kasimamie. Mhandisi Mwasalyanda, ulikuwa UCSAF, tumekupeleka TCRA. Sina shaka na uwezo wako, we ni mhandisi, TCRA kuna uhandisi pia, kwa hiyo sina shaka na uwezo wako. Kafanye kazi, una probation ya miezi 6, tutaangalia performance yako, alafu before hatuja kuapprove kwa pale TCRA kamili kamili. Dr. Jabir Kue, kwanza asante sana, umetufanyia kazi nzuri sana ukiwa TCRA, umesimamia mambo vizuri sana. Lakini kama mwanadamu tukubadilishe tu ukatusimamie na huko. Kwa tunakupeleka TCAA, nenda kaisimamie TCAA nako ifanye kazi yake. Hii ni sekta muhimu sana sana sana. Sekta zote mbili muhimu hizi. Ni muhimu kwa usalama wa nchi yetu, lakini ni muhimu kwa usalama wa watu wanaosafiri hapa na pale kwenye anga, lakini ni muhimu kwa kuweka mila na desturi za nchi yetu, hasa TCRA. Kwa hiyo nendeni kafanyeni kazi zenu, sina shaka na nyinyi mmeonyesha uwezo mkubwa. Nendeni kafanyeni, kasimamieni kazi zenu. Hizi ni taasisi muhimu sana kwa nchi yetu, kazisimamieni vyema. Angela na Balozi Mwadini, nyinyi ni wa kwangu, tutafundana vichwa tukiwa ndani huko. Tutaitana, tueleweshane, tuelekezane. Baada ya kusema hayo, sasa nirejee tena kuwapongeza mlio hapa, lakini niwaambie vyeo ni dhamana. Vyeo ni dhamana. Na ni dhambi kubwa kupata cheo ukavimba mabega, ukapandisha, ukawa untouchable.
Wewe unanijua mimi nani? Who are you? Narudia tena, wewe nani? Wewe nani? Wewe ni kiumbe kama mwingine, ila Mungu ameamua ushike hapo uliposhika, na amekupa hapo ili uwatumikie watu kama ni sadaka yako ukiwa duniani. Hutumikii watu, Mungu anajua na punishment zake. Kama ilivyosema, serikali inapitia tu, lakini mambo yote ni mwenyewe Mungu. Kwa hiyo niwaombee baraka za Mungu, mwende mkafanye kazi zenu vizuri, lakini nanyi mjichunge na mjitahidi kufanya kazi zenu.